Wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Ijumaa ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka wa 2024. Tupo katika juma la pili la kipindi cha Kwaresma. Tafakari yetu ya leo inatoka katika Injili ya Mathayo ile sura ya 21 mstari wa 33 mpaka wa 46. Wapendwa, Injili yetu ya leo inatupa mfano wa hawa wakulima ambao walipewa shamba la mizabibu, shamba lenye kila kitu, shamba lenye nyenzo zote za kufanya kazi, shamba lenye rutuba, shamba lenye ambalo ukilifanyia kazi linakupa mazao kwa wakati unaostahili. Na huyu bwana mwenye shamba aliwapa wakulima shamba hilo. Ndugu zangu, hii sehemu ya Injili ya leo inatuonesha jinsi Mungu anavyofanya kazi na wanadamu, jinsi Mungu anavyodili na sisi wanadamu. Naonesha kwanza ni ukarimu wa Mungu. Wapendwa, hawa wakulima walipewa shamba lenye kila kitu. Wao ilikuwa kazi yao ni kufanya tu kazi na kuleta mazao. Shamba tayari lilikuwa na kila kitu. Tukumbuke katika uumbaji, wapendwa, mwanadamu anaumbwa baada ya kuumbwa kwa kila kitu. Yaani ile tunayosoma katika maandiko matakatifu kwamba na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, inakuja baada ya Mungu kuumba kila kitu, na hivyo mwanadamu kukabidhiwa uumbaji, kutawala uumbaji, kutiisha uumbaji. Ni ukarimu wa Mungu kwetu sisi, ni upendo wake kwetu na kutuamini. Kwa hiyo sisi kama wale wakulima tumepewa kila kitu na Mwenyezi Mungu. Tumepewa akili, tumepewa utashi, tumepewa pia na uumbaji kutiisha ulimwengu. Na katekisimu ya Kanisa Katoliki inatuambia kwamba Mungu ametuumba ili kwanza tumjue, ili tumpende, ili tumtumikie na tufike kwake mbinguni. Na malengo hayo ya Mungu kwetu hajatupa tu bila kutupa nyenzo mbalimbali. Ametupa kwanza akili na utashi. Ametutofautisha sisi na wanyama. Ametutofautisha sisi na viumbe vingine. Je, tunautumia utajiri huu katika malengo hayo ya Mungu kwetu? Au tunakuwa kama wale wadhalimu, wale wakulima ambao baada sasa ya huyu mwenye shamba kutuma wafanyakazi, kutuma watumishi na baadaye kabisa kumtuma mwanawe wa pekee na hawa wakulima kumuua huyu mwana wa pekee, wanasema na tumuue huyu ili tuweze kurithi sisi sasa ili shamba. Manake Mungu ametupa kila kitu na misaada mbalimbali ili tumjue, tumpende, tumtumikie na tufike kwake mbinguni. Je, tunatumia utajiri huo kwa ajili ya malengo hayo? Wapendwa, kuna muda inasikitisha baada ya kuona kwamba uumbaji umechukua nafasi ya muumba. Tuanze katika vitu vidogo vidogo tu. Tumepewa miili. Na sasa hivi kuna trend kubwa sana, kuna mwelekeo mkubwa sana wa watu kufanya jogging, kufanya mazoezi. Ni kitu kizuri. Lakini inakuwa si kitu kizuri pale jogging ili kufanya mwili uwe vizuri unachukua nafasi ya Mungu. Siku ya Jumapili uende kanisani, eti unaenda jogging club ili kwenda kukimbia. Manake unauthamini huo mwili wako zaidi kuliko kuithamini hiyo roho yako. Uumbaji usichukue nafasi ya muumba katika hali yoyote ile, wapendwa. Maendeleo ya sayansi na teknolojia Ambao ni zawadi kutoka kwa Mungu, unapelekea mwanadamu kujiona kwamba anaweza kujitegemea, anaweza kufanya mambo yake bila kumtegemea Muumba. Anasema kama anaweza kufanya hivi, kwa nini nifanye hiki? Kwa nini niende kanisani? Kwa nini nimtegemee huyu Mungu kama naweza kujitegemea mwenyewe? Wapendwa, tumepewa hayo yote kwa malengo maalum. Tumepewa hayo yote, tumepewa utajiri wote kama wale wakulima, ili tuweze kuzaa matunda kwa wakati. Sio tu utajiri huo, Mungu anatuma kwetu watu mbalimbali kutusaidia, kutukumbusha yale ambayo tunapaswa kufanya. Mungu anatuma kwetu manabii, Mungu anatuma kwetu mapadre, Mungu anatuma kwetu maaskofu, Mungu anatuma kwetu watawa ambao wanatukumbusha kila siku yale ambayo tunapaswa kuyafanya kama watoto wa Mungu. Je, tunawasikiliza? Tunawasikiliza hao ambao wanatumwa kwetu na Mungu? Basi ndugu zangu, tuzidi kuomba neema ya Mungu ili tuweze kuwasikiliza wale ambao wanatumwa kwetu, ili tuweze kukumbuka kwamba tumepewa utajiri huu na Mwenyezi Mungu. Tumekabidhiwa uumbaji kwa malengo maalum. Tumeumbwa ili tumjue Mungu, ili tumpende Mungu, ili tumtumikie Mungu, ili tufike kwake mbinguni. Tumjua Mungu kwa maandiko matakatifu. Tumjua Mungu katika yale ambayo tunafundishwa na kanisa. Tunampenda, kuonesha upendo wetu kwa Mungu, maanake ni kushika amri zake. Ni kushika maagizo yake ambayo tunapewa na watu, tunapewa na wale ambao wanaotuma kwetu. Tunamtumikia Mungu kwa kuonesha ushirikiano wetu na kanisa. Tunamtumikia Mungu kwa kukataa dhambi. Tunamtumikia Mungu kwa kuwa watoto wanyofu na kufuata maagizo yake. Basi ili tuweze sasa baadaye kufika kwake mbinguni. Tuombe neema ya Mungu ndugu zangu, ili basi tuweze kufanya yote kwa sifa na utukufu wa jina lake na kuitikia huo wito wa kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.